Hapa katikati pamekuwa na taarifa kwamba Young Africa wametoka katika uwanja wao ambao walikuwa wanautumia, uwanja wa Azam Complex. We kama mdau wa football, kwako hii taarifa umeipokea vipi?
Taarifa ya uongo, sababu kumitandao ile ile unasema viongozi wa Yanga wanasema hawakutoka Azam Complex. Hakuna muongozi wowote wa Yanga mwenye ana confirm asema wanatoka watoke sababu gani? Sababu wanafunga mechi mbili.
Hey.
Ah, basi Manchester City atahama Uingereza atie uwanja sijue atatie uwanja wake sijui wapi, sababu anafunga mechi nne ya kufatana.
Mechi amepoteza ndio.
Ya, Liverpool mwaka jana ilikuwaje? Mwaka juzi Liverpool alikuwa anafungwa kama timu ya kawaida mechi tatu nne ya kufatana. Na Yanga kwa Afrika kufungwa mechi mbili, watu wanaona kama ni nani, ni kitu cha maajabu.
Yes.
Hii inakuwa kishabiki shabiki, unaona, kwanza kusema sema vitu kama ile kubadilisha uwanja wa nini. Timu yoyote ya duniani, hata timu ya taifa, hata timu ya Real de Madrid, Barcelona, kuna kipindi yenye inaweza kuwa wanapita nani mgumu, kipindi kigumu inakuwaka ile unasema nani anaweza kusema leo uwezo wa Yanga haupo tena sababu wanafunga mechi mbili?
Yes.
No, ile ni kitu kenye kinapita na kesho hapa Yanga ataendelea kufunga, watu wanasabu.
Yes.
Inakuwa ni kishabiki shabiki, ushabiki tu kubadilisha uwanja, kumuita kocha mechi mbili. Wewe mechi mbili unamuita coach sababu mkocha alikuwa anakuwinia mechi yote mwaka jana, anakupatia ushindi wa kombe fulani, anakupeleka semi final, utaanza kumuita coach sababu anapoteza mechi mbili? No, hii nani ni kitu tu ya nani ya ushabiki kufuatana na swala lako. Mimi sidhani kama Yanga viongozi wanasungumzia kusudi wabadilishe uwanja, haiwezekani.